Only we need, kile ambacho tunakihitaji ili kujenga tumaini kwenye maisha yetu ni neno la matumaini. Mwambie jirani yako, neno la matumaini. Taifa la Israeli limejengwa kwenye neno la matumaini, the statement of hope. Wale 10 walileta mashaka, wawili wakasema no, nchi hii tumepewa, Mungu ametupa kumiliki, tuipandie bila shaka. Mungu atatufurahia sisi, atatupa nchi hii. Yale yaliyokuwa juu yao yameondolewa, yale ambayo yalikuwa yanawalinda hawa Waamori yameondolewa, sawa sawa na neno la unabii ya kwamba hata kikombe cha Waamori kilipojaa, Bwana aliwaondoa juu ya nchi. Tena akasema isitoshe nchi ile inawatapika wenyeji wake. Akasema kama wenyeji wanatapikwa na nchi hiyo, ni ili sisi tupate kukaa. Haleluya. Lakini the first report iliyokuwa imeingia kwenye mindset za watu, fanya kazi yoyote hapa duniani, lakini hakuna kitu kigumu kama kubadilisha mindset ya mtu kulingana na kile alichowahi kusikia tangu anazaliwa. Nguvu ya ukiri, nguvu ya ukiri. Na leo tutaomba kwa ajili ya ukiri, si wa taifa, ule wa kwako binafsi. Maanake nikikupa wa taifa na kupeleka mbali mno, ule wa kwenu, ambao kuna vitu ambavyo watu wanakiri na watu wanasema hatutaweza huku kwetu, hakupo huku, haipo hivi, hatuwezi kujenga, hatuwezi kuolewa, huku kwetu kuna ugonjwa wa kisukari, huku kuna ugonjwa wa pressure, huku sijui watu wa huku kwetu. Hata ukikutana na mjomba wako anakuambia, shangazi yako anakuambia, bibi yako anakuambia, huku kwetu. Ukiri ambao unanyong'onyesha, ukiri unaofisha, ukiri unaoua. Lakini asubuhi ya leo tunatamani tupate ndani ya maisha yako utangaze, uwe Kalebu wa leo na Yoshua wa leo. Wako wapi watu wanaoelewa hapa, ambao utasimama kutoa unabii kwa maisha yako, kusema no, Mungu akiwa pamoja nasi, haya ya huku kwenye nyumba hii na kwenye ukoo huu na kwenye familia hii haitawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God, my Lord, hayatakudhuru wewe. Na mimi ninasimama hapa kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, ninakutangazia waziwazi, wazi wazi, this is the second report in the name of Jesus. Hii ni second report. Kama uliambiwa huko kwako hakuna watu wanasoma, wewe utapata madigrii ya kueleweka kwa jina la Yesu. Kama wengine walisema hawatajenga, wewe utajenga mpaka na apartment kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna washindi wangepiga makofi ya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie the statement of hope, the statement of hope. Kuna vitu ambavyo ni misingi duniani. Msingi wa taifa la Israeli haupo, ramani na nchi ya Israeli isingekuwepo isipokuwa kwa sababu ya statement of hope ndani ya mtu mmoja, wawili, Joshua pamoja na Caleb. Na Mungu akashuka kutoka mbinguni kukubaliana na kuappreciate kile ambacho Joshua na Caleb anasema. Nitasema mambo machache hapa kabla sijahubiri kwa dakika chache. Hebu punga mkono wako pamoja nami.